1/15 ya kijiko cha chai. Hicho ndicho kiwango cha maji kinachotumika kwa wastani pale mtu anapotumia ChatGPT mara moja tu. Na hii ni kwa mujibu wa Sam Altman, mkurugenzi wa OpenAI. Hivyo ukiandika, "Je, unaweza kunisaidia kutatua swali hili la hesabu?" Hilo ni tone moja la maji. Au "Je, naweza kutumia limao badala ya ndimu kwenye mapishi haya?" Hilo ni tone lingine la maji. Au "Kwa nini anga ni la buluu? Nisaidie kuandika barua pepe hii. Nisaidie kuboresha msimbo wa tovuti yangu." Altman anadai kuwa kuna ujumbe bilioni 1 ambao hutumwa kwa ChatGPT kila siku. Na ChatGPT ni aina moja tu ya AI. Ukijumlisha Gemini, DeepSeek, Claude na nyinginezo, ni wazi kwamba mapinduzi ya AI yanahitaji maji kwa kiasi kikubwa. Ingawa inashangaza, baadhi ya wataalam wana mashaka makubwa kuhusu makadirio ya Sam Altman juu ya matumizi ya maji.
At this point, there was just not enough information for me to agree with or trust the number. Their number was perhaps referring to some tiny models. We're considering a medium-sized large language model. That's the size of GPT-3. Basically, if you write an email or ask some questions, if you have 10 to 50 queries, you're going to be consuming roughly 500 milliliters of water.
Hesabu hii inajumuisha maji yanayotumika katika mfumo wa kupoza na katika uzalishaji wa umeme. BBC iliomba OpenAI itoe maelezo zaidi kuhusu makadirio ya Sam Altman, lakini kampuni hiyo ilikataa. Vyovyote itakavyokuwa, ni wazi kwamba AI hutumia maji mengi. Lakini ni kwa nini? Kila unapotumia AI lazima ifanye mahesabu magumu ili kuelewa na kujibu. Kazi hii hufanywa na chipu za kompyuta zenye nguvu zaidi duniani ambazo huhifadhiwa ndani ya vituo vikubwa sana vya data. Hata kabla watumiaji hawajaanza kuuliza maswali kwenye AI, mchakato wa kuifunza mifano hii hutumia chipu hizo kufanya kazi nzito sana na zenye uhitaji mkubwa wa nishati. Na umeme wote huo wa ziada unaotumika inamaanisha kwamba vifaa vinaweza kupata joto kupita kiasi na kuharibika kama havitapozwa ipasavyo. Vituo vingi vya data hutumia mifumo ya hewa kwa ajili ya kupoza mitambo. Hali hiyo ilikuwa ipo sawa tu hadi AI ilipoanza kutumika kwa wingi.
But now, because these data centers and the infrastructure that's going in is so much more energy intensive, there are liquid cooling approaches that are now being implemented.
Mfumo wa kupoza miundombinu na mashine inahitaji maji safi ili kuzuia ukuaji wa bakteria au kuzibwa kwa mashine hizo na kutokea kwa kutu katika mfumo huo wote. Hii inamaanisha mashine hizo hutumia zaidi maji ya kunywa. Hivi ndivyo jinsi mchakato wa kawaida kabisa wa kupoza mitambo kwa kutumia maji unavyofanya kazi. Mchakato huu huanza kwa kusambaza kimiminika cha kupoza mitambo kwenye mabomba yaliyo kwenye seva. Kimiminika hiki hufyonza joto na kuliondoa kutoka kwenye vifaa vya umeme hadi kwenye kitengo cha kupoza joto, yaani heat exchange unit. Maji hutumika kupunguza joto la kimiminika cha kupoza, kisha kimiminika hicho huzunguka tena kurudi kupoza seva. Wakati huo huo, maji ambayo sasa yamepata joto husafirishwa kupitia mabomba kwenda kwenye minara ya kupooza, ambapo feni na mvuke wa maji husaidia kuondoa joto hilo na kuyapooza tena maji. Katika mchakato huo, sehemu ya maji hupotea kwa kuwa mvuke, huku yaliyobaki yakizungushwa tena mara kadhaa katika mfumo wa kupoza kabla ya kurudishwa kwenye chanzo cha maji kilicho karibu. Kwa ujumla, hadi asilimia 80 ya maji hayo hubadilika na kuwa mvuke.
What it means is that this type of water is gone and that we are extracting water from a water circuit that is necessary for irrigation, for human consumption and hygiene.
Jamii mbalimbali duniani zina wasiwasi kwamba vituo vya data vinaweka shinikizo kwenye vyanzo vya maji na mifumo ya umeme, na pia jamii zinaanza kugomea suala hilo. Maandamano yamefanyika nchini Uhispania, India, Chile, Uruguay na katika baadhi ya maeneo ya Marekani. Na si tu shughuli zinazofanyika ndani ya vituo vya data ndizo zinazohitaji maji. Uzalishaji wa umeme wa kuviendesha pia unahitaji maji mengi, kwa sababu mitambo ya kuzalisha umeme kama ile ya makaa ya mawe, gesi au nyuklia hupasha maji moto ili kuzalisha mvuke ambao huzungusha injini za mvuke, yaani turbine.
Shirika la Kimataifa la Nishati limesema mahitaji ya umeme kwa vituo vya data vilivyoboreshwa kwa ajili ya AI yanatarajiwa kuongezeka kwa asilimia 400 ifikapo mwaka 2030 hadi kufikia terawati 300 kwa saa. Hii ni takribani sawa na matumizi ya umeme ya nchi nzima ya Uingereza kwa mwaka mmoja. Na mbali na umeme, maji pia yanahitajika wakati wa utengenezaji wa chipu za semiconductor zinazotumika kuendesha AI.
So water is both used directly and indirectly in the whole supply and creation chain of AI technologies. It is used for the refination of the critical raw materials that are needed to create the hardware of AI.
Ni ngumu kupata matumizi sahihi kuhusu kiasi cha maji kinachohitajika kujenga mifumo ya AI na kuiendesha. Google, Meta na Microsoft huchapisha takwimu kila mwaka zinazoonyesha kwamba vituo vyao vya data hutumia mabilioni ya lita za maji kila mwaka. Hata hivyo, hakuna takwimu zinazoonyesha kiasi cha maji kinachotokana na matumizi ya AI. Makampuni makubwa ya teknolojia yanatambua athari inayosababishwa na hali hiyo. Mengi kati yao, ikiwa ni pamoja na Google, Microsoft na Meta, yameahidi kuwa hayatakuwa yakitumia maji ifikapo mwaka 2030.
We hope that can happen, that there is a long way to go to get to those kind of numbers. Part of what we hope to see is across the industry, a range of innovations that allow us to maybe minimize the use of water.
Kwa mfano, makampuni yanajaribu njia za kupoza vituo vya data bila kuyeyusha maji hata kidogo, na pia kutumia joto linalozalishwa kupasha nyumba joto. Pia kuna majaribio ya kuhamisha vituo vya data mbali kabisa na jamii zetu, chini ya bahari, katika maeneo ya Aktiki au hata nje ya dunia.
Can we actually put, it's very, very early stage. So what we at NTT are looking at is, can we launch satellites that can at least do some more backup oriented or other oriented tasks?
Ingawa wakosoaji wanaelezea vikwazo vingi vinavyohitaji kutatuliwa, pia kuna matumaini kuhusu mustakabali endelevu zaidi.
Let's remember that that Gen AI capability is still very, very young. It's moved exponentially fast, but as an industry and as a use, it is still young. Ideally, we can learn together as a society and as a world society, how do we minimize against the use of water and energy? Because this is all a world resource when we talk about water.